Yanga wana wachezaji, Yanga wana timu.
Yanga wana wachezaji?
Yanga wana timu.
Kwa nini?
Ukiangalia kwa mechi ya jana, Yanga wana wachezaji,
Hawana timu.
Hawana timu. Simba wana timu lakini hawana wachezaji.
Tafsiri yako Dossa. Dossa ni mtu ambaye unapindisha pindisha. Mambo vipi, mambo ni aje? Karibu sana mwanamichezo, tuje kuzungumza yale ya kimichezo baada ya muda mrefu. Leo tumemkutana naye Dossa Dos Santos, Dossa Traore. Leo nikuja kuzungumza na mengi sana ya kimichezo hususan kwa matamasha mawili yote ya Simba na Yanga yaliyotokea. Ubunifu upi umempendeza Dossa Dos Santos Traore? Je, ni Ahmed Ally au Ali Kamwe jana main host? Moja ya mahosti ambao wamefanya vizuri sana Ali Shaban Kamwe, lakini ukizungumzia ubunifu wa Ahmed Ally, semaji la Kafu, mwamba huyu mahiri kabisa. Tunakuja kuzungumza na Dossa hapa. Mimi ni Shabani Bushiri, nyuma ya kamera Kamanda Sule, na hii ni 24/7 Media. Nini tena? Mbona vitu ambavyo
Tena Simba wakimkanda tena Simba wakimlambisha asali ya moto tena Simba.
Sasa hii clip umesikia? Hii mwaponza jana hii Dossa. Hii kabla ya mchezo walianza kuweka viklipu vile ambavyo mmecheza na klabu ya Simba na mmefanikiwa kupata mabao, mmeshinda ni kwa ufupi. Baada ya mchezo kumalizika, kuna baadhi ya mashabiki wakaanza kuzungumza vile viklipu vimewaponza jana.
Kwanza nikushukuru Bushiri. Nikushukuru na nikukaribishe tena ofisini.
Asante.
Mambo ni mengi na muda ni mchache sana. Tulikuwa na siku mbili kubwa, Simba Day na Yanga Day. Na kuna vitu vya kujifunza sana kwenye matamasha mawili. Tamasha la kwanza lilikuwa la Simba. Tamasha la pili kaja likamalizika kwa Yanga.
Sasa samahani, lakini kwa upande wa Simba Sport hapo ubunifu wa Ahmed Ally umekuwa gunzo sana. Kuna baadhi ya watu walichojiuliza Ahmed msimu ataingia na nini? Ameingia na Simba wawili akiwa amewashikia minyororo. Ahmed Ally ni moja ya watu ambao wabunifu sana. Dossa, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na ile tamasha la Simba kwa ujumla na ubunifu wao?
Ahmed ameshakomaa kwenye swala la kutambulisha wachezaji. Ahmed ameshakomaa kwenye shughuli za Simba Day. Na Ahmed sio mgeni kwenye mambo kama yale. Lakini ukimzungumzia Ahmed Ally, unamzungumzia kwenye engo zaidi ya kusherehesha. Unazungumzia kwenye engo zaidi ya kufurahisha. Kaangalia namna Ahmed Ally alivyoingia na sakata lake la Simba. Ukianzia Simba nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, Simba yote kwa imepoa kwenye ile tamasha. Ukiangalia tamasha la Simba kuanzia asubuhi mpaka jioni, ni tamasha ambalo lilikuwa lina migogoro la wenyewe kwa wenyewe.
Migogoro ipi tena?
Moja, kuna wengine wanaolalamika kwamba kwa nini Murtaza hajapewa maiki. Lakini kuna wengine wanaulizana kwa nini apewe maiki. Lakini story ile ilikuja kuwa tamu zaidi baada ya Ahmed Ally kuingia na Simba.
Wawili tena, jike na dume.
Tamasha lote lilikuwa bovu. Tamasha lote lilikuwa lenye kwenye kuvutia. Lakini mara tu baada ya Ahmed Ally kuingia na Simba wawili, uwanja mzima ukafurika, ukashangilia. Na kile ndo kitu ambacho tulikuwa tunasubiri kama sisi wadau tuone ni kitu gani Ahmed Ally atakuja nacho. Simba kuna nyakati walishaingia na majeneza kwenye ubunifu wao. Kuna nyakati walishaingia na ngamia na ngamia mule ndani, si ndio? Safari atakuja na nini? Safari Ahmed Ally amekwenda kuuzima mji wa Dar es Salaam. Amekwenda kuizima nchi ya Kitanzania mara tu baada ya kuingia na Simba wawili kwenye uwanja wa Uhuru.
Amezima nchi tena Dossa.
Yes. Lakini tu sio Simba wawili kuingia nao. Kamwangalie namna alivyovaa. Ukokomavu wa hali ya juu. Ndio maana mimi nikasema kuna utofauti mkubwa sana kati ya Ally na Ahmed. Na linapokuja kwenye swala la kama hili la kuburudisha, la kufurahisha, ni rahisi sana mtu kuondoka na Ahmed Ally kuliko na Ally. Ally ana sehemu zake. Na sehemu ambazo anakaa Ally waweza kumweka mtu yoyote hapa Tanzania aweze akamfikia Ally. Lakini kwenye lile tamasha, kwa namna yangu mimi nilivyoliangalia kati ya Ahmed Ally na Ally, nani ametisha? Mimi kwangu mimi nitaondoka na Ahmed Ally.
Ondoka na Ahmed moja kwa moja.
Yes, yes.
No doubt.
Na sijui wenzangu wataondoka na nani, lakini ukiangalia kwenye ubunifu, ukiangalia namna kwenye kusherehesha, kwangu mimi naweza nikasema Ahmed Ally ameichangamsha Simba kuanzia pale alipoingia yeye kuliko Simba yenyewe ilivyoanza.
Lakini ukimwangalia Ali, zoezi lilichangamka sana before kuja kwake. Lakini alivyokuja kwake, of course ameingia vizuri. Lakini namna alivyotambulisha kulipoa.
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 Kwa nini useme kulipoa?
Hapakuwa na shangwe. Unajua Yanga wenyewe sisi tunajua kwa sababu tumeshapita kwenye matamasha mengi. Watu ambao walikuwa wanatubusti kwenye haya matukio walikuwepo ni wale waandamizi kweli kweli kwenye UMC. Lakini jana inawezekana Ali amefanya vizuri, lakini kwa mara ya kwanza lazima tuone ile jambo limefanyaje, limepoa.
Kuna namna fulani mlimisi Haji Sunday Manara kwenye ile tamasha, kwenye swala la MyMC. Maana tulishazoea bwana Manara ndo anakaga pale.
Kabla ya Manara tulikuwa kuna watu wanafanya hizi ajenda. Kabla ya Manara palikuwa kuna waandamizi kweli kweli ambao wameshatufikisha kwenye nchi ya ahadi kwenye utambulisho wa wachezaji. Ndio maana nikasema inawezekana ikawa kwa sababu ya Ali ni mara ya kwanza, pengine uko mbele tutazoea, lakini kwa jana kuanzia alipoingia kwake yeye mpaka tunakuja kumalizika, zoezi lilikuwa limepoa. Ubunifu ameufanya mkubwa. Moja ni kuwachukua kila aina ya wachezaji kutoka sehemu wanaotoka pamoja kwenda kuweka sehemu pamoja kama kuwatambulisha. Mfano tumeona pale ameongeza kitu kingine ambacho ni kipya akija kufanyika tangu kipindi hicho waandamizi wanafanya.
Akija kufanyika.
Amechukua wachezaji wenye asili ya Kizanzibari ameweka pamoja, wachezaji wenye asili ya Kongo ameweka pamoja, wenye asili ya nchi nyingine ameweka pamoja. Hiki ni kitu kipya ambacho tujafanyaje kukiona, lakini mimi binafsi kwa namna anavyowaita wachezaji, kelele zilikuwa ni ndogo, na shughuli kama zile zinahitaji kelele. Yaani vile tunaposema tunamleta kwenu, tumlete tusimlete, unajua ile ndio inanogesha. Lakini hali ilikuwa hana tofauti na mwalimu ambaye amepewa karatasi ya utovu wa nidhamu, alafu kwenye ile karatasi ya utovu wa nidhamu kuna ndugu yake. Sasa utamuita ndugu yako kwa shangwe? Lazima upoze sauti chini.
Kwa alipoa jana.
Lakini kwa level yake amefanya vizuri, ila kwa level ya Yanga palihitajika kufanyika kitu zaidi ya kile ili tamasha lilikuwa linoge zaidi.
Sawa, kwenye tamasha tumesha engo ya tamasha tushaipiga kwa klabu ya Simba na umechambua hadi kwa Yanga, sasa umeshafika kote kote. Tuangalie kikosi cha Simba kwa ujumla umekionaje?
Sasa umenileta kwenye matusi sasa. Kwa nini Simba sio Yanga?
Kwa sababu nilikwambia tunaanza tamasha la Simba, tunafuata Yanga, kwa tunaenda stage by stage.
Simba sikacheza juzi, Yanga sikacheza jana.
Sawa. Ndio.
Mimi ni shabiki wa nani?
Wa Yanga Africa.
Tuanze na Yanga.
Ndio maana nikasema kwa mtazamo wako, kwa kikosi cha Simba ulivyokiona umekionaje? Wewe ni shabiki lakini pia ni msema kweli, si ndio? Mzee wa ulumbi na ukwasi, tupe ulumbi wako na ukwasi wako bwana. Kwa namna ambavyo Simba Sport Club alicheza ile siku, kwa kile kikosi kuanzia cha kipindi cha kwanza hadi cha pili, umekionaje? Kitakuja kubato tena na Young Africans au na vilabu vingine kwenye ligi ya NBC, lakini pia wanajiimarisha zaidi ligi ya kimataifa, wanajitoa kimasomaso.
Bushiri, kabla ya mechi ya Simba na Police Kenya, nilikwambia kitu kimoja kikubwa mno.
Ndio.
Nilikwambia kwenye mchezo huu Simba anaweza akajenga ama akabomoa. Simba anaweza akafurahisha ama akahuzunisha. Lakini Simba ndio maana kwenye mechi hata ya kesho kutwa usishangae mwalimu Steve Barker asimchezeshe mchezaji yote mpya, akacheza na wale wale.
Akacheza na wale wale.
Usishangae hilo. Mwalimu wa Simba Steve Barker kwenye mechi ya kesho kutwa ya Ngao asimchezeshe mchezaji yote kwenye first 11. Akasubiri mtu kwenda kufanyaje? Kuingia nafasi ya mtu mwingine. Lakini kwenye kuanza mimi siamini kwamba mwalimu Steve Barker anaweza akamwanzisha Dumbia.
Kwa nini?
Siamini Steve Barker anaweza akamwandika Mohamed Jabari. Siamini hilo.
Dossa. Kwa nini hauamini Steve Barker kumwanzisha Dumbia wakati una shida na ya striker na yeye amekuja pale kama striker? Kwa nini?
Hii ni dabi. Dumbia haijui dabi.
Lakini kwa ulivyomtazama siku ya Simba Day, unadhani ana deserve hata kutokea sababu kwenda kucheza dabi?
Anahitaji muda wa kupewa kwenye dabi.
Unajua mimi sielewi wenzangu wanaangalia mpira kwenye engo gani. Watu wanamlaumu Dumbia, mchezaji ambaye amekuja kwenye ligi yetu kwa namba kubwa, mchezaji ambaye yupo kwenye ligi yetu akiwa na umri mdogo, lakini unakwenda kumlaumu Dumbia kwenye mechi ambayo ni ya kutambulisha wachezaji.
Bonanza.
Mimi sizungumzii kwenye engo ya kibonaza, sababu mechi ni mechi. Lakini utamlaumu vipi Dumbia wakati eneo analocheza nyuma yake wasaidizi wake hawajafanya kazi kwa 100%? Dumbia ni namba 10, namba 9, si ndio? Nyuma yake kuna Clatous Chota Chama, nyuma yake kuna kina Neo Maema, pembeni kule aliwepo Libasse, alikuwepo na Aura. Walifanya nini kumhakikisha kwamba Dumbia ni mchezaji mbovu? Simba kuna mwaka Bushiri ilikuwa ina washambuliaji wa kawaida mno. Ilikuwa na kina Meddie Kagere, ilikuwa kina Chris Kope Mugalu. Hao walikuwa ni wachezaji wa kawaida tu.
Chris Kope Mushimba.
Ni wachezaji ambao hawajafikia level kwenye ile top striker, hawajafika. Lakini nyuma yake kulikuwa na Rally Bwalya, nyuma yake kulikuwa na Clatous Chota Chama, pembeni huku palikuwa na Kapombe, palikuwa na nani? Na Zimbwe. Juu huku kuna mtu mmoja anaitwa Francis Kahata, wenye Simba wenyewe wanamjua.
Francis Kahata.
Yes, kijiko kwa tunamuita.
Mtu ipo hivi.
Katikati ya dimba kulikuwa na kina Tadeo Lwanga hawa.
Kata umeme.
Umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Boko anafunga goli zaidi ya 20. Mugalu anafunga zaidi ya goli 10. Kagere anafunga zaidi ya goli 10. Lakini ukiangalia kwenye magoli, Chama ana assist 18.
Maana yake nini?
Ukiangalia kwenye hizi goli, Boko kafunga, Chama kafunga, Kagere kafunga, na hao wote wamefunga kwenye eneo la 18. Hakuna mtu ambaye amefunga goli nje ya 18. Maana yake namba 10, namba 8, mawinga wanafanya kazi yao kwa 100%. Bushiri, unanielewa vizuri?
Tafsiri yako kama ili Dumbia walaumiwe, wanatakiwa kwanza waangalie, je, wanamlisha?
Yes. Ili wana Simba wamlaumu Dumbia, Ibrahim Dumbia, kwanza wahakikishe kile kitu alichokifanya Clatous Chota Chama kipindi kile anakifanya. Kile kitu anachokifanya Neo Maema wakati iko Mamelodi kule huko anakifanya. Libasse alichokifanya msimu uliopita, Aura alichokifanya msimu uliopita wanakifanya. Hapo ndo tutakuja tutakaa mezani sasa tumlaumu Dumbia. Lakini kwa vile walivyocheza juzi, mimi hata ukinikia upanga wa shingo ukiniambia kuhusu Dumbia nakwambia Dumbia ni top striker.
Na atakuja kuleta ushindani sana. Tukimekuona ushindani mkubwa sana ma striker kwa swala la kufunga hapa, Dumbia atakuwepo kwenye listi.
Asili ya Simba, soka lao ni soka la modern football. Ni soka la kupiga pasi nyingi. Ni soka la kutengeneza nafasi nyingi. Sijui safarini kwa sababu hawana top player kwenye maeneo ya kupiga pasi ama vipi. Lakini kama Simba wakikumbuka msimu wao, wakikumbuka falsafa yao, wakirejea falsafa yao, sitoshangaa Ibrahim Dumbia kwa msimu mmoja kufikisha hata goli 10, 15 plus.
Wakirejea kama zamani,
Wakirejea kwenye falsafa yao. Pa pa
kampa kampa tena.
Sio unakumbuka?
Nakumbuka.
Simba ile lakini. Hapa nazungumzia falsafa lakini.
Naelewa Dossa.
Pa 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 pa.
Mangine kwa Dumbia.
Sisi tushakuja kucheza na Yanga kipindi hicho Simba. Faruku Shikalo akawa ni nani? Huyu goalkeeper ambaye alikwenda Simba, Beno Kakolanya akawa man of the match. Simba muda wote anatupumulia hapa nyuma.
Kwa kutokana na kucheza vibaya mpaka kwa man of the match.
Hiyo ndio Simba ilikuwa. Ndio maana nikasema hivi, kwa falsafa ya Simba ni kucheza soka lenye kumiliki mpira. Na ukicheza soka lenye kumiliki mpira ni rahisi viungo wako namba 8, namba 10, 11 na 7 kuingia kwenye 18. Namba 10 akiingia, namba 7 akiingia, na namba 11 akiingia, maana yake namba yenu kwenye 18 itakuwa ni kubwa, ina maana patakuwa na option kubwa ya namba 9 kufunga magoli. Lakini je, mechi ya Simba na Polisi walifanya hivi?
Lakini mtu anatoka na kuambia Dumbia mbaya. Tupe reasons kwa nini Dumbia mbaya. Mimi wakati naangalia ile mechi ya Simba, kuna nyakati Loemba yule alitembea mpira mwenyewe, kaondoka na watoto akafungua eneo liko wazi la 18. Wewe si kiungo, ball dancer, tengeneza. Akili yake ikamwambia piga, alichokifanya. Yaani Bushiri, Mungu apishie mbali. Tumekwenda kwenye mechi ya ngao. Simba kashinda goli hili, alafu goli kalifunga Ibrahim Dumbia. Kama kuna namna wana Simba wanaweza hata wakaogelea wakafika Dar es Salaam kwa haraka. Lakini mimi naamini kwa age aliyokuwa nayo Dumbia, kwa muonekano wake, kwa upambanaji wake, mimi naamini anaingia kwenye ushindani wa ushambuliaji bora.
Bosi amezungumza kwamba pesa ipo kwenye benki. Hana matata na mtu, pesa ipo kwenye benki. Ina maana ya kwamba wakati wowote na saa yoyote ile kuna uwezo mkubwa sana, uwezekano mkubwa wa kutangazwa mchezaji kwa sababu pesa ipo. Watu wanaweza kumbeza. Pesa ikae benki bwana. Pesa inakaa mfukoni.
Sasa pesa ikae benki inakaa.
Inatakiwa ikae mfukoni, mtu akihitaji wakati wote mchezaji apewe.
Pesa inakaa mfukoni ni hizi hela za madafu. Sasa pesa ya kumtaka Faisal utembee nayo mfukoni? Pesa ya kumtaka Shalulile unaweka mfukoni? Uhujumu huo. Nani ambaye haamini kwamba Mo Dewji ni tajiri Tanzania? Nani ambaye haamini? Lakini changamoto ya Simba, Simba kila mtu ana maamuzi na kila mtu anahitaji yeye ndo aonekane kipaumbele. Lakini kama wakikaa kitu kimoja Simba, alafu tajiri akiamua mimi naweka mzigo, hakuna mtu atakayemkamata. Rajabu Bushiri, changamoto ya Yanga na Simba iko hivi. Si kwamba Yanga hakuna migogoro.
Niambie Dossa.
Sio kwamba Yanga hakuna migogoro. Sababu kuna migogoro ya kinafsi. Masomo ya Kiswahili fasaha. Kuna migogoro ya kinafsi ambayo haionekani. Hii ndio iko kwa Yanga. Lakini kuna migogoro ya nje ambayo inaonekana. Hii ndio iko migogoro iko kwa nani? Kwa Simba. Lakini Yanga linapokuja swala la kuhitaji kitu, hata kama wana migogoro wa kitu hiki kimoja, Yanga hata kama wana migogoro wanakaa chumbani wanamaliza. Simba changamoto hiyo ndo yao ndo hii. Huyu anasema huyu anamcrush. Huyu anasema huyu ana crush. Lakini kila timu ina migogoro. Lakini mimi naamini Mo hela anayo. Na mimi naamini Mo ni tajiri.
Na ipo benki.
Na mimi naamini pesa kuanzia inakaa wapi? Benki. Pesa za zenu ni hizi 2000 3000 ndo zinakaa mfukoni.
Sawa. Jana Young Africans bana wameingia, wamecheza mpira mzuri, kila mtu ameshuhudia na hiyo haipingwi. Yaani jana umechezeka mpira sana. Dossa, wapinzani walikuzidi wapi Young Africans mpaka ikapelekea mmefungwa goli 2-1? Na baada ya kutoka na furaha, watu wengi wametoka wakilalamika, hiki ndio kikosi kile, huu ndio yule mlikuwa mnamtaja. Dossa, jana baadhi ya mashabiki wa Young Africans.
Kwa mechi ya jana, ukiangalia Yanga kwa mechi ya jana, Yanga wana wachezaji, Yanga wana timu.
Yanga wana wachezaji?
Yanga wana timu.
Kwa nini?
Ukiangalia kwa mechi ya jana, Yanga wana wachezaji,
Hawana timu.
hawana timu. Simba wana timu lakini hawana wachezaji.
Tafsiri yako Dossa. Dossa ni mtu ambaye unapindisha pindisha.
Sisi watu wa balagha, hujui mambo. Yaani kama hujasoma alif b huwezi kuelewa. Yanga wana wachezaji lakini timu hawana. Yanga inapita Shalulile, kila mtu anamjua.
Ibrahim Toure.
Ibrahim Toure kila mtu anafahamu namba zake. Yanga ina Maxi, Duke Abuya, Damaro. Lakini changamoto ya Yanga ina maingizo mapya kila sehemu. Yaani inawezekana sehemu ambayo Yanga haijaingiza igizo jipya msimu huu ni sehemu ya goalkeeper peke yake. Mbele wameleta, pembeni huku kulia wameleta, pembeni kushoto wameleta, namba juu hapa wameweka, chini hapa wameweka, mpaka kwenye benchi la ufundi wameweka watu wapya. Maana yake Yanga wanahitaji muda kuitengeneza timu yao. Lakini kwenye individual player Yanga wanao watu. Kwa hiyo kitakachowabeba Yanga kwenye mchezo huo Ni kuwa na mchezaji mmoja mmoja ambaye anajua umuhimu wa mechi, ambaye anajua ukubwa wa mechi, ambaye pia anajua ni kwa nini yeye yupo uwanjani. Lakini kama Simba wakiingia uwanjani wakicheza kwamba wakitumia faida ambayo walikuwa nayo msimu uliopita, ni rahisi sana kumpa Simba kipaumbele kuliko timu nyingine, kwa sababu timu ya msimu uliopita anayo, na kama Simba ikitokea anafungwa kwenye mchezo huo, ina maana hatakuwa hana kumlaumu zaidi ya yeye mwenyewe. Amekaa na timu zaidi ya mwaka mzima, wachezaji ni wale wale,
Sasa kwa hiyo unaamini kwamba Steve Barker ana advantage kubwa sana ya kushinda mchezo?
kwa sababu timu anayo muda mrefu. Manqoba jana ukimwangalia vizuri unamuona kabisa, kila ukimwangalia unaona kuna kitu anakitafakari kikubwa. Na moja ya mchangamoto ambayo Manqoba amekutana nayo, kwanza hakuwa na pre-season ya mechi, na kama alikuwa nacho basi hakupata mechi yenye ushindani kama ya jana. Lakini mtihani mwingine wa Manqoba ambao kama asipofanyia kazi maisha yake atakuwa ni mafupi ndani ya Yanga ni hiyo tarehe 12. Kwa sababu attention ya ligi inatengenezwa kwenye mechi kubwa kama hizi. Sio na Bushiri, attention ya ligi inatengenezwa kwenye mechi kubwa kama hizi. Maana yake ukipoteza kwenye mechi ya dabi, nje utasemwa, ndani utasemwa, lakini kila mtu atakuona kama wewe ufanyaje, unaingilika. Labda Manqoba na yeye aamue wachezaji ambao walicheza msimu uliopita ndio waende wakaimalize ile mechi. Lakini kama akitaka kila signing ambayo ameisajili msimu huu akacheze, anaenda kutuangusha.
Ibrahim Toure naye ni miongoni mwa wachezaji ambaye mawata player ambao walitajwa na jana tumemuona kwa dakika chache ambazo amecheza na umemuona pia kiwango chake unakionaje? Atawafikisha nchi ya ahadi Young Africans?
Jana hakuonyesha. Jana hakuonyesha. Unajua mimi namheshimu sana Ibrahim Toure. Na sipendi sana kumzungumzia. Lakini ana kazi ya ziada sana kufanya ndani ya Yanga. Sababu kila alichokionyesha yeye na alichokuwa anachotupa Dube, Dube alikuwa anacha zaidi kuliko yeye kwa siku ya jana. Lakini kila alichotuonyesha yeye Depo alikizidi. Ila mimi kwa tafsiri yangu naamini alichotuonyesha yeye hakitofautiani na Molinga ambaye aliwahi kucheza Yanga.
Molinga huyu huyu.
Yes. Lakini kwa sababu muda bado upo, tuendelee kumwamini, tuendelee kumuunga mkono, ila ni lazima apelekewe message kwamba sehemu anaocheza yeye ni ngumu. Moja, mtu ambaye ameletwa kuelekeana na upinzani ni mkubwa.
Profile inambeba.
Mtu ambaye ameletwa kushindana naye kwenye nafasi ile namba 9, Afrika nzima inamtambua. Na hajaja Yanga kwa bahati mbaya, kwa sababu mimi siamini kwamba Yanga wanaweza wakaamua wamwache Shalulile nje afu amweke Toure. Siamini. Mimi hilo siamini. Faida ya Shalulile wewe unajua ni mfungaji mzuri. Lakini faida ya pili ni mchezaji ambaye ni mzoefu, lakini pia kocha anamfahamu vizuri na ameshamfundisha.
Tena kwa
Wewe ingekuwa ni Manqoba ungefanyaje?
weka
Manqoba kapata ustaa, kapata umaarufu, kapata heshima, mbele kule kuna Shalulile.
shasha
Shashaman. Wewe ndio kocha sasa.
na jana kaweka.
Na jana kaweka.
Akishika mpira unajua kama mpira. Lakini siku ya Mwananchi kulikuwa na baadhi ya maneno ya kwamba namba 6. Namba 6, kila mtu anasubiria namba 6. Na hivyo muona mwenyekiti amevaa jezi namba 6, kila mtu akasema mambo si ndo haya sasa. Mpaka dakika zinamalizika 90, watu wanaondoka nyumbani majira saa 6. Namba 6 hajatangazwa. Mitandaoni kumechafuka, wanayanga wanadai namba 6 yuko wapi? Mbona kama wanaongopewa?
Unajua kuna baadhi ya wanayanga nafikiri shule inawasumbua.
Kwa nini?
Shule ni tatizo. Wao wanawashutumu viongozi. Wanamshutumu msemaji. Kwa nini Fei hatujamuona? Kwa nini namba 6 hatujaiona? Hivi Bushiri, tangu tetesi za usajili zimeanza, uliwahi kumsikia afisa habari wa klabu Ali Kamwe akasema kwamba sisi tunamleta Faisal? Au ulimsikia kiongozi wote wa Yanga akasema sisi tunamleta Faisal Simba Day? Hakuna.
Ali kazungumza kutakuwa na surprise. Surprise ilitokea kutokea jana. Nani ambaye amewahi kumshuhudia Ali akitambulisha wachezaji? Nani ambaye amewahi kushuhudia Yanga akitambulisha wachezaji inaingia na wadada wazuri kama wale? Nani kaona? Watu wanagonga ala wale. Nani? Lakini sasa mtu anakuambia viongozi wametukosea, viongozi wanatudharau. Ukiwauliza kwa nini, nakwambia namba 6 hatujaiona. Ali Kamwe kavaa jezi namba ngapi?
Namba 6.
Sasa kwa wanataka nini?
Kwa namba 6 ndio yeye.
Walikuwa wanataka nini? Neno surprise, wakumbusheni watu mkiwahoji.
Wajue maana yake.
Wajue maana yake.
Kwa sio kila kitu wasijue kama ile wanachoambia kwenye nembo ndio hivyo hivyo.
Hey.
Walijua Faisal bwana. Hawajui kama ana mkataba sijui.
Yaani kama sasa wana Ali katukosea, viongozi wametukosea, wametuambia kuna surprise ya Faisal, mbona hatujamuona? Mmoja anamsikia anakuambia Faisal asipokuja kucheza Yanga nikateni vidole.
Afu ndugu yako.
Mimi ndugu zangu, lakini sometimes mimi wananishangaza sana. Yaani wale ndio wanatufanya mpaka upande wa pili wanatutetea sisi vyura. Leo ukimsikiza mshabiki wa Simba akimwona shabiki wa Yanga ni rahisi mno kumuita utopolo, kwa sababu kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga kitu anachokiongea kina uzito. Wanalalamika surprise. Surprise ni kitu ambacho kinatokea bila wewe mwenyewe kufanyaje kujua. Ali Kamwe katambulisha wachezaji kwa nafasi yake.
Ulikuwa unajua?
Ulikuwa unajua?
Wadada warembo ulikuwa unajua?
Ali katuletea pisi za maana. Na mimi nakwambia moja klabu yenye pisi kali.
Wale wenu?
Sasa akina nani wale?
Wale wenu?
Akina nani wale?
Walikwambia kutoka huko.
Wanafikiri wadada porini wale.
Wale wenu? Dosa la mwisho bwana. Kwa namna ambavyo kumekuwa na kila mtu na uaminifu wa timu yake. Kwamba kila mtu anasema mimi nitaenda kushinda, mtaenda kushinda. TFF wameamua kuboresha zaidi. Ukataji wa tiketi kwa sasa unakatia mtandaoni, sio tena kwenda na makaratasi unaenda kule, na wameboresha zaidi. Ukitumia kukatia mtandaoni hadi jina linakuja la kwako, kwa unaingia na jina lako kwenye mechi, na inaanza mechi ya ngao ya jamii. Pengine kufanya kuboresha zaidi ambapo wanaboresha kwa namna hii, unadhani wanazingatia ngo zipi na kwa namna gani wanawasaidia wanunuzi wa tiketi ili wasiweze kulanguliwa na vijana wa hovyo?
Mimi kwanza niwapongeze TFF wakishirikiana na bodi ya ligi. Unajua ndani ya mpira wetu kuna mambo mengi sana ya kihuni. Mambo ya kihuni mengi mno. Uwanja una uwezo wa kuingia watu 10. Lakini ndani ya uwanja unakuta watu 30. Maana yake ni uhuni umefanyika. Lakini kwa mtindo huu ambao wameuweka, ukikata tiketi na jina lako linatoka, maana yake una siti yako, si ndio?
Yes.
Maana yake tunapata idadi kamili ya watazamaji kwenye mechi.
Kama 60,000.
Kama 60,000 60,000. Kwa hili jambo kwangu mimi ni kubwa kwa TFF na bodi ya ligi, ni kubwa. Na kwa sababu tunaenda kulianza kwenye mechi ya dabi ya ngao, ndio tunaenda kupata heshima kama nchi. Ndio ligi yetu inaendelea kupanda hadhi. Isiwe kila siku tunalaumu TFF na marefa wao, bodi ya ligi na marefa wao, bodi ya ligi na kamati zao za masaa 72. Kwenye hili pia lazima tuwapongeze. Nimemsikia rafiki yangu Ndimbo kaongea sana kwa hisia hili jambo. Waliwekee mkakati. Tunaumizwa sana na walanguzi wa tiketi. Tiketi unauziwa mbili, unafika kule mtu kakaa, unafika kule watu wamezidi uwanjani. Wewe uliwahi kukata siku ya kwanza, yule aliyokata wa mwisho ndo anawini. Kwa hiyo kwenye jambo hili limetupa ufanisi kama shirikisho la soka Tanzania TFF, lakini kama ligi pia tunaendelea kupata thamani kubwa sana. Kwa hiyo Bushiri, mnapaswa sana kuwakumbusha watu majukumu yao na kuwaeleza kwamba tiketi zinanunulika kwa staili hii na ukifanya hivi unapata hivi kwa urahisi na kuna faida fulani.
Na kuna faida fulani.
Msiwafiche watu. Kama kuna uwezekano wanahabari mkaungana kutengeneza semina Kwa sisi wadau wa mpira hii itatusaidia sana.
Shukrani sana Dossa.
Asante sana.
Ni Dossa Dos Santos, tumezungumza mengi sana ya kimichezo. Bila shaka umepata ulumi na ukwasi ambao ulikuwa na uhitaji kwa muda mrefu sana. Kwa siku hizi mbili hatujazungumza na Dossa, kama mwaka mzima hatujazungumza. Mashabiki ambao wanafuatilia 24seven media, kumekuwa na comment nyingi sana, mbona Dossa tumuone au kasafiri? Nikasema hapana, ni surprise na mimi kama jezi namba 6 ya Young Africans. Jina langu ni Shaban Bushiri, nyuma ya kamera Kamanda Sole. Dakika ngapi mzee?